Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako nzuri kabisa uipendayo ya urembo pamoja na tiba, na leo nipo na somo zuri kabisa, na kabla sijaendelea kuna somo langu nikukumbushe tu, kama utapenda video yangu usiache kulike video hii, ukacomment hapo chini kuhusiana na video hii, lakini pia ukashare, na kama wewe ni mgeni katika chaneli hii basi nikukumbushe kusubscribe ili uwe pamoja nami katika video zangu nyingine nzuri, lakini pia usiache kushika alama ya kengele, utakuwa unapata notification za video zangu kila mara nitakapokuwa nikiposti video yangu mpya, basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata video hii. Na leo nipo na somo zuri kabisa na adimu, na utajifunza kitu kizuri kupitia somo langu la leo. Na nikukuombe radhi kutokana na hali ya hewa leo, kupo na upepo mkali sana, kwa hiyo nitakuwa nasikika, lakini pia kutakuwa kuna sauti ya upepo kwa sababu hali ya hewa ya leo ipo na upepo mwingi sana. Tuendelee na somo letu. Kama unavyoona hapa, hili ni jani la mboga ama msusa kwa lugha nyingine. Nataka nikupe kitu kizuri ama kitu adimu ambacho ulikuwa ufahamu kabisa kuhusiana na mmea huu, na kama utafuatana nami basi utakwenda kupata mambo mazuri na utapata kujifunza kitu kizuri kupitia mimi. Mti huu kama unavyouona tutajifunza kupitia majani, lakini pia tutajifunza kupitia mizizi yake kama hii hapa, lakini pia tutajifunza kupitia ua lake hivi hapa. Vote vina umuhimu mkubwa sana katika tiba na vinafanya kazi kwa 100%. Tuanze na majani yake kama haya. Majani yake kama haya hutumika kama mboga, wengi wetu tunafahamu, lakini pia katika tiba hutumika kukaushia vidonda. Kikaushia kidonda utatwanga vizuri, utaponda ponda katika kinu ama kitu chochote kile ambacho kitakusaidia kuyaponda majani haya, na baadaye utatumia katika vidonda ama kidonda kitakachokuwa kinakusumbua. Utatumia majani haya kukaushia kidonda chochote kile, iwe ni kidonda cha kawaida, mfano mtu upo katika shamba, mtu upo wapi, ukawa umepata majeraha kwa muda huo, basi utatumia majani haya ya msusa ama maboga kukaushia kidonda. Lakini pia tuje katika mizizi yake hii hapa. Hii mizizi utaikata mizizi vizuri na utaikwaruza, kwa sababu huwa unakuwa na vijimiba vidogodogo, utakwaruza vizuri. Baada ya kuikwaruza hiyo mizizi utaichemsha. Ukiichemsha utatumia kwa mtu ambaye hana nguvu za kiume. Kwa mwanaume yote yule ambaye huna nguvu za kiume, tumia mizizi ya msusa ama maboga. Ni mizuri sana na inafanya kazi kwa 100% na kwa uwezo mkubwa sana. Lakini pia kwa wale watoto ambao wamebemendwa na afya zao ni dhaifu na hawana afya nzuri kabisa, kwa hiyo utatumia mizizi ya msusa ama majani ya boga ama maboga kwa lugha nyingine, na utafanya kuchemsha mizizi hiyo na utampea mtoto asubuhi na jioni kwa muda wa wiki moja, na mambo yatakuwa bulibuli, mtoto atakuwa na afya nzuri kwa wale watoto ambao wamebemendwa. Lakini tuje sasa kwa aina ya tatu. Hii ndio nzuri na tamu na inafanya kazi kwa uwezo mkubwa sana. Majani yake haya hapa, ambayo ni maua kwa lugha nyingine. Haya maua huwa ndo yanatoa boga lile tunalolipata tunda ama tunda kwa lugha nyingine. Haya maua ndo yanatoa lile tunda ama boga tunalolipata katika mmea huu wa mboga, yanatokana na haya maua. Sasa haya maua yanayoanza kutunga kwa ajili ya kuleta lile tunda yanatumika katika mvuto wa mapenzi na biashara. Yaani yanatumika katika mvuto wa mapenzi na biashara na yanafanya kazi kwa asilimia kubwa sana. Jinsi utakavyoweza kuchukua sasa hayo maua na ukatumia katika mvuto na kusafisha mwili wako kupata mvuto wa mapenzi na biashara. Utachuma haya maua haya. Utachuma, unaweza kuchuma maua kama matano, itapendeza zaidi. Ukichuma maua haya utayanika juani mpaka yatakapokauka. Yatakapokauka haya maua utayatwanga katika kinu ama chombo chochote kile ambacho utaona wewe kitakufanya kupata unga wa maua haya. Utaogea katika maji yako ya kuoga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Kama unafanya biashara yako, mambo yako yatakuwa mazuri, lakini pia kama huna mvuto wa mapenzi, hupendwi na watu katika jamii, kuchukiwa bila sababu, tumia haya majani ya msusa, yana uwezo mkubwa sana kwa asilimia zote na utafanikiwa.
Hivi ndivyo unaweza kutumia msusa ama majani ya boga katika mambo mbalimbali. Katika tiba asilia utatumia katika kusafisha nyota yako, kuleta mvuto, lakini pia utakausha vidonda, lakini pia utaongeza nguvu za kiume, lakini pia kwa wale watoto ambao wamebemendwa utatumia mizizi ya msusa ama maboga kwa lugha nyingine. Kama utakuwa hujanielewa, usisahau kucomment hapo chini, nitakuelewesha vizuri zaidi, kwa sababu mimi lengo langu uelewe na upate elimu kupitia kile ninachokifahamu mimi. Thank you guys, nawapenda sana na nikutakie siku njema.